Linakuja ngumu, wanaweza wakatafuta mtaalamu kutoka hata nje. Lakini kwa sasa hivi Yanga kama TP Mazembe amekuja, sio mbaya kwenda kwa jirani yako na kusema hivi, hebu tuonyesheni jinsi mlivyokwenda. Lakini sisi tuna utani ule wa jadi ambao unaturudisha nyuma, tutaona aibu.
Unaathiri maendeleo pia.
Una asili maendeleo, tutasema Simba akijifunza kwa Yanga, Yanga watatamba. Tumewafundisha sisi kitu kama hicho, kitu ambacho ndio kinachotupoteza. Mimi naamini kabisa tuna uwezo wa kwenda Yanga tukasema jamani, hebu tuelekeni, mlifanyaje, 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 kama TP Mazembe alivyokuja kwenye maeneo mawili ya wanachama na administration. Kwa hiyo swala la kusema mafanikio ya Simba ndani ya miaka 4, Yanga kweli wameiga, kwa sababu Simba alichukua back to back 4 years. Yanga sasa hivi nao wameiga kweli, huu mwaka wa tatu na mwaka unaofuata inawezekana wakachukua tena. Hilo la kwanza wameiga. La pili wameiga hata transformation. Yanga wameiga kutoka Simba, sio mbaya, mimi sioni dhambi.
Kwa kulinda muda wako ili uendelee na majukumu ya ujenzi wa taifa, tafsiri ya haraka haraka ya kiongozi ni nini na uongozi ni nini,
Kwanza uongozi kwanza ni wito. Kuongoza hivi klabu unatakiwa uwe wito. Zamani mtu ukiwa mwalimu ni wito au daktari ni wito. Na uongozi nao ni wito. Unaweza ukamchagua, hata mimi unaweza ukanichagua nika mwenyekiti wa Yanga, lakini nisiwe kiongozi bora, nikawa kiongozi jina. Kwa hiyo uongozi kwanza ni wito. Mimi niseme tu uongozi ni wito. Utaangalia labda mfano ukiangalia engineer Hersi jinsi anavyoongoza klabu. Utaangalia labda upande wa Simba wanavyoongoza klabu. Utaangalia KMC jinsi inavyoongozwa klabu. Kwa hiyo uongozi ni wito. Kuna mwingine yuko ndani ya damu kabisa. Kwa hiyo huo ndio uongozi bora
na ambao unauona Young Africa?
ambao naona Yanga Afrika.
By the way, nyie ni mabingwa sasa mara 30. Umeupokea vipi na furaha yako iko vipi? Kwa 30 ndani ya mitatu mtawalia tangu mdhamini mpya NBC kutambulishwa, imekuwa ni kama ndoa ambayo Young Africans wamefunga tangu ujio wa mdhamini mpya. Furaha yako ikoje? Unazungumzia vipi ubingwa wa mara tatu mfululizo?
Kwanza niseme kitu kimoja, hakuna timu iliyopata mateso kama Yanga. Yanga washawahi kutembeza bakuli. Yanga tushaingia kwenye changamoto nyingi za aibu. Yanga tushapokonywa wachezaji kwa kukosa pesa. Sasa kwa ubingwa huu mfululizo miaka mitatu continuous, mimi nimepata faraja sana. Na nikwambie ndugu mtangazaji, tunaona hii kama mzaa mzaa, kama vilabu vingine havitafanya mabadiliko ya uendeshaji ndani ya klabu, Yanga wanaweza kaendelea kuchukua ubingwa hata miaka 5, miaka 2 ijayo. Sikatai kama wanavyosema wengine miaka 30, hiyo ni lugha tu za kiushabiki. Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu upande mwingine utapaniki kusema ngoja tutafute wachezaji. Wakitafuta wachezaji kwa majina, kusema umlete Manzoki, Abedayo nini na nini, ndio watakuwa wanarudi pale pale. Watafute vijana kama sasa hivi walivyofanya, vijana wapo ndani ya Simba walikuwepo. Yule Benchika alisema hawafundishiki, lakini watoto wanacheza mpira vizuri nini. Kwa hiyo wakiongeza nguvu tunaweza tukawa ushindani ukawa mzuri. Na haipendezi Yanga akiwa bingwa kila mwaka kila mwaka kila mwaka, mpira utakufa. Inatakiwa leo miaka 5 Yanga akimaliza Simba aje kuchukua, anyang'anywe tena. Yaani unanoga ushabiki wa namna hiyo.
Umemsikiliza vizuri George Namkinga akizungumza yake maoni ya hapa gerezani. Si hapa hatuji kupiga porojo tu, pia kuna elimu na darasa ambayo tunaipita tunalipata hapa. Mpira umebeba vitu vingi, mpira una vitu vingi vya kujifunza. Nje ya mpira watu wanapata furaha, lakini nje ya mpira watu wanajifunza uongozi ni nini, namna ipi bora ya kuendesha klabu. Ndivyo ambavyo TP Englebert Tout Puissant Mazembe amekuja kukifanya hapa kwa wanajangwani, watoto wa Kariakoo ambao kwa hivi sasa ni mabingwa mara tatu mfululizo msimu huu, wakiendelea pia kulichukua kombe hilo. Ndio mabingwa tunavyozungumza 23 24. Kiberiti, ulipotea ila umerejea Young Africans alipotangazwa kuwa bingwa. Vipi ndugu yangu?
Mi salama tu.
Uko vizuri?
Mi niko vizuri kabisa.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Unakubali Yanga ni bingwa?
Lazima awe bingwa kwa sababu kila timu ambazo imecheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara vilabu 16 lazima mojawapo awe bingwa, kwa sababu ule ni mwanzo, ile ligi ni sehemu ambayo mzunguko wa nini wa kutafuta nini channel ambayo kuweza kumpata bingwa. Kwa hiyo kila ligi lazima iwe na bingwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba Yanga kwa msimu huu wamejipanga, wenzetu wamechukua bingwa mara tatu mfululizo, na sisi tumetoka kuchukua bingwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo hii ni coordination kwamba kila wakati hakuna mtu wa kumlaumu kwa sababu ni sehemu nao wamejipanga kama binadamu.
Kwa sababu unaweza ukaongea kwamba labda viongozi wa Simba wamefanya ovyo, lakini hao viongozi nao pia tulifurahi miaka 4. Umeelewa? Kwa hiyo cha msingi ni kwamba ni kuheshimiana, kilichobaki ni kuheshimiana. Ila tunataka niwaambie tu kwamba viongozi wa Simba wanachopaswa sasa hivi waangalie wenzetu wao wamejipangaje, ili msimu unaokuja tuanze kujipanga vizuri, ili tuweze kuwa na mapambano mazuri zaidi, na sisi tuweze kurudisha heshima yetu katika klabu yetu ya klabu ya Simba Sports Club.
Wanachojiuliza sawa, Yanga bingwa hawakatai, walikuwa ni bora na performance nzuri, ila mbona Simba nafasi ya tatu mpaka sasa hivi?
Kuwa nafasi ya tatu ni kitu tunaweka, kwa sababu hata ukienda kuangalia hata Azamu leo hii ukizungumzia Azamu ni timu mojawapo ambayo inaonekana katika usajili, ni timu ambayo ukichukulia Simba na Yanga, kwa sababu wale wamekosa mashabiki, lakini si hatuwafikii kwenye usajili, kwa sababu ukiangalia pale kuna Kamiko, kuna ule jamaa mmoja wanamuita nani, Prosper Babajana, wapo wakina wale wa Kipyo Junior, huyo ni msanii wale wana usajili mzuri sana Azamu, ila wale wamekosa nini?
Kipre Junior.
Wamekosa pressure ya mashabiki. Kwa hiyo usichukulie Azam kama ni timu ya kawaida. Kushika nafasi ya pili au ya tatu ni sehemu ya kuwa sahihi. Na Simba watu wanaiona kwamba ni mbovu kwa kulingana wamewakuta na timu ambazo zilikuwepo nazo katika msimu huu ni bora. Yaani namzungumzia Yanga, Azamu pia na Simba mwenyewe. Sio kwamba Simba ni mbovu zaidi kama watu wanavyofikiria. Kwa sababu Simba mpaka sasa hivi unapozungumzia ni timu ambayo imemteni katika sehemu yake ya ligi ya mabingwa Afrika, kwamba kwenye hatua ya robo finali. Ila kwenye ligi bado ana mwendelezo mzuri kwamba katika nafasi ya tatu, kwa sababu ligi bado mechi 4. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Ila mimi kwa upande wangu, kwa upande wa Juma Mgunda, Ramadhani Mgunda, mimi sina wasiwasi kwamba Simba tunaweza tukashinda mechi zote zilizobaki. Maana ukienda kuangalia mechi ambayo tuweza zicheza, watu ambao tuweza kukutana nao, Kagera anapokutana na Simba mara nyingi sana kiwenga misimu hapa karibuni, kama unafuatilia vizuri unaweza ukasema kwamba kupata matokeo kwa Kagera tunapata shughuli nzito sana. Kwa hiyo sio kwa Mgunda tu, yani kwa makocha aina nyingi ambao wamepita Simba. Yaani Kagera sio anatusumbua. Kama unakumbuka hata kipindi cha Mariemu ashasema kamtoba Simba kashinda mechi zote, lakini Kagera amekuja akatufunga hapa Taifa. Kwa hiyo Kagera anapokutana na Simba mechi inakuwa ngumu. Kwa hiyo watu wasichukulie kwamba Kagera ni mechi ya kawaida. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba kwa advantage, kwa sababu Simba sasa hivi bado mechi kama 4, bado na KMC, si ndio? Akitoka na KMC bado kuna Geita, pamoja kuna JKT Tanzania, pamoja na nani hawa? Kagera, nani hawa? Dodoma Jiji, Dodoma Jiji. Kwa hiyo hizi ni timu tu ambazo kwa Simba anaweza kukabiliana nayo kwa kupitia Juma Mjumbe. Mimi huku sina mashaka kwamba tunaweza tukacheza katatizo zikaenda vizuri tukashika nafasi ya pili.
Karim, nimeiona Insta story ya Clatous Chota Chama. Ameweka viatu alafu anauliza kwani hii vita ilishaamliwa jamani? Anauliza. Na kubwa hasa ni hili linaloendelea kwa hivi sasa. Kati ya Stefan Kiazizi, Faisal Salum, Feitoto wenyewe siku hizi wanamuita Faila Sufi. Unaitazama vipi nani ambaye atakwenda kukitwaa kiatu hicho cha mfungaji bora, kwa sababu licha ya kuwa Simba anaitafuta nafasi ya pili, Young Africans tayari ni bingwa na kinachozungumzwa sasa hivi nicho.
Kwanza nachoweza kusema mi nampa Azizi zaidi ya 90% ya kuchukua kiatu. Kwa sababu moja, kwa sababu Yanga washatimiza plani yao ya ubingwa. Sawa? Yaani lengo lao lilishatimia kwamba sisi lengo letu ni ubingwa, tumeshaupata. Kwa hiyo lengo jingine ni Azizi. Kwa hiyo wachezaji wote kila mechi wanacheza hazma yao ni ya Azizi. Lengo la Azam bado wako 50-50 kwenye nafasi ya pili. Kwa hiyo Azam wenyewe hawana uhakika wa nafasi ya pili. Hawawezi wakatimiza lengo la Fei. Kwanza wajipambania wao wapate nafasi ya pili. Kwa huo ndo mtihani ambao wanakutana nao Fei. Lakini Azizi ana 90% kwa sababu sasa hivi timu yoyote kila kuanzia mpaka kit manager angekuwa anaweza kuingia ndani ya pitch, angekuwa kila mpira anaopata anampa Azizi. Kwa hiyo mimi ukiniambia Azizi nakwambia na 90% ya Azizi kuchukua kiatu kwa sababu timu yake haina cha kupoteza. Yani sasa hivi wanamwangalia yeye. Lakini Fei timu yake bado haina uhakika, wanaweza wakapoteza.